What kind of conversations? Look.
Jina unaitwa nani?
Mimi naitwa William Kariuki Mundia.
Umekuwa ukifuata ule uchaguzi ambao umekuwako kule Addis Ababa, pengine maoni yako?
Eh, sana sana sana. Maoni yangu ni arudi hapa atuondolee hii na hii mto, kwa sababu pesa yote yetu wametupeleka huko, na tunataka wa Bobi wakome hiyo siasa.
Naam,
Kwa sababu wafanyi kazi, wanaenda kufanyia Raila na Ruto.
naam, naam,
Sasa pesa yetu waturudishie.
naam, ehe, naam,
Kwa hivyo pesa yetu waturudishie, na tunataka baba akuje baada hii ndio tuondoe washikane na Rigathi, waondoe Ruto.
naam, ehe, naam. Asante sana na Rashid, ni kati tu ya semi za
Sana kuhusiana na matarajio yao katika zile kura za siri ambazo kwa
Finally, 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 Kasongo njia yake inadhihirika ya kwamba sasa ni kwenda nyumbani. Inadhihirika ya kwamba Kasongo anafaa kwenda nyumbani. Raila ndio alikuwa anamsupport na yeye ndio angefanya arudi kwa kiti. Since now Raila have loses the seat of AUC, now Kasongo have to go home just in good, just in peace. Yeah, angalia video hii.
zinapigwa jioni ya leo. Ni dhahiri kwamba yule wa Djibouti mwenye umri wa miaka 59 ameweza kupata kura 33, thuluthi mbili zikamsaidia kwamba ndiye mwenyekiti wa AUC. Wanasemaje wakazi huko, ndugu yangu Kamau?
Naam, asante Rashid. Na hapa katika kaunti ya Nyeri kwa sasa tuko katika soko la Karatina ambapo kuna furaha tele hapa. Kumbuka tulipozungumza na kati ya wakazi wa kaunti hii masaa ya asubuhi, walionyesha kutoridhishwa kwao na taifa la Kenya kuwa linajiwasilisha kwenye uchaguzi wa wenyekiti wa African Union ama Umoja wa Afrika, na wengi ambao hapa nimeweza kuwasikia dakika chache zilizopita wamekuwa wakiimba tu zile nyimbo za kumshukuru Mungu kwa Raila Odinga kosa kupata ule ushindi. Nazungumza na kati yao hapa. Nataka nianze na huyu mama, nianze kwa majina. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Na pengine umeweza kupokea taarifa kwamba Kenya haijapata ule wenyekiti.